Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Namshukuru Mungu sana kwa neema zake na baraka zake. Mungu ni mwema, namtukuza Mungu kila wakati. Sikiliza mpendwa, nikwambie kuna ujumbe mfupi hapa. Sikiliza kwa makini upate kuelewa. Dunia imefika mwisho. Dunia iko mwishoni. Ni nyakati za pembezoni sana. Lakini shetani amefunga watu macho wasiweze kuona kweli wala wasiweze kuelewa uhalisia kwamba dunia inaenda mwisho. Maandiko anasema kutoka katika kitabu cha Luka 23 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Dunia ya leo watu wamechanganyikiwa. Shetani anawatumia kadri apendavyo. Anasa, watu wanajiuza, wasichana, wanawake wanajiuza pasipo kujali. Pasipo kujali. Wanatembea uchi pasipo kujali. Kuna mama, kuna baba, kuna shangazi, kuna mjomba. They don't care. Hawajali chochote kabisa. Unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unaingia YouTube, unakuta wanawake wanajiuza, lakini wanawake wana shangazi zao, wana mama zao, wana wajomba zao, wana baba zao, wana baba zao wadogo, wana familia zao. Hawajali, wanajiuza live, wanafanya ngono live, wanafanya mambo ya ajabu, uchafu umejaa. Hakuna sauti ya mama, hakuna sauti ya baba, kwa sababu dunia iko mwishoni. Dunia iko mwishoni. Na hili neno linatimia kwamba heri waliotasa, heri waliotasa, matumbo yao yasiyozaa na maziwa yao yasiyonyonyesha. Heri waliotasa, kwa sababu sasa hivi kuwa na mtoto ni changamoto, ni bora kutokuwa na mtoto. Yaani mtoto unakuwa naye lakini una mashaka kila dakika, kila sekunde, unaona mambo hayako sawa, kwa sababu dunia imefikia mwisho. Watoto wa kike wanajiuza pasipo kujali familia zao, kaka zao, hawana heshima tena, hawamuogopi yoyote. Hawamuogopi baba, mama, kaka, mjomba, baba mdogo, baba mkubwa, hawaogopi yoyote. Wanafanya mambo wanayotaka wenyewe kufanya kwa ajili ya tamaa za mwili, pesa, anasa. Wanafanya chochote ambacho wanafikiria kufanya wenyewe. Dunia imepoteza udhibiti. Bwana asifiwe sana. Watu wamepoteza udhibiti wa fikra zao, hawawezi tena kumwogopa Mungu, hawajui chochote. Na hawa watu wengi wao wanajiita Wakristo, eti waenda kanisani. Kanisani yuko Jumapili yuko kanisani, lakini akirudi nyumbani mambo anayofanya yanatisha, yanaogopesha. Bwana asifiwe. Ndugu katika Kristo, unayesikia sauti hii, dunia iko mwishoni. Ni wakati wa toba, ni wakati wa matengenezo. Mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako ili akuokoe na hii dunia iliyoharibika, hii dunia iliyojaa uchafu. Akutenge na mambo ya dunia. Mkiri Bwana na Mwokozi wako ambaye ni Yesu Kristo. Ubatizwe, uokoke, umaanishe, uachane na mambo ya dunia. Haya mambo ni ya muda tu. Unakuta wakina mama, watu wazima wanafanya uchafu. Watoto wadogo wako kwenye familia zao, wako nyumbani kwao, wanaposti picha, video za ajabu, wako nyumbani kwao, wanaishi nyumbani bado. Ni ajabu sana. Wazazi hawaoni, hawakemei, hawachukui hatua yoyote.
Hawana nguvu ya kucontrol chochote, kwa sababu sasa hivi amebaki Mungu tu. Amebaki Mungu tu. Amebaki Mungu tu. Mkabidhi Kristo maisha yako, mkabidhi Yesu maisha yako. Atakuokoa na atakuweka sehemu salama ambayo utakuwa na uhakika wa njia yako unayoiendea mbele yako. Wanafanya haya mambo kwa kujinufaisha kwa muda mchache tu, lakini baadaye kwenye maisha yao yajayo watalia na kusaga meno. Maana wakati wa mwanadamu wa hapa wa kukaa hapa duniani ni mchache tu, na hapa duniani tunapita. Wazazi, hakuna sauti tena kwa watoto, hamkemei watoto, hamsemi kwa ukali kwa watoto, hamuonyi watoto, mnawaangalia tu. Mtoto unamwona ameanza kuvaa vitopu, unamwangalia tu, anavaa suruali, unamwangalia tu. Utandawazi. Mtakuja kujibu siku ya mwisho. Ghadhabu ya Bwana inawaka, inawaka juu yenu, msioweza kufunza watoto wenu. Nyie watoto msioweza kutii yeyote hapa duniani, hamtii baba, mama, kaka zenu, ndugu zenu, hata Mungu mmemdharau. Tubuni, maana siku hizi ni za mwisho. Mwana wa Adamu yu karibu kuja. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Bwana asifiwe sana. Mungu awape neema ya kuelewa. Mungu awape macho ya kuona na awape na masikio ya kusikia pia. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi nyote.